Stori ya kweli ya Mariamu Ditopile Mzuzuri. 1. Mwanzo wa safari katika familia yenye maadili na msisitizo wa elimu, alizaliwa Mariamu Ditopile Mzuzuri. Tangu akiwa mdogo, alionekana ni msichana mwenye bidii, ari ya kujifunza na ndoto kubwa. Shule ya msingi aliyosoma ilikuwa Al Muntazir Academy 1995, 2001, kisha akaendelea na Shaban Robert Secondary School 2002, 2005 na Nganza Girls 2006, 2008. Kila hatua ya elimu yake ilikuwa ngazi ya kumjenga zaidi. Baada ya sekondari, alijiunga na College of Business Education, TBE, akipata diploma na kisha shahada ya uongozi wa biashara. Hapa ndipo msingi wa ujasiri wake katika uongozi uliimarika. 2. Safari ya kisiasa. Mwaka 2015, Mariamu aliingia rasmi katika siasa kupitia Chama cha Mapinduzi, CCM. Aliteuliwa kuwa mbunge wa viti maalum kwa mkoa wa Dodoma. Tangu wakati huo amekuwa sauti ya wanawake na vijana bungeni. Ndani ya bunge hakubaki kimya. Aliibuka na hoja, maswali na ushauri wa maana kwa serikali. Aliwahi kuuliza kuhusu mikakati ya kuongeza uzalishaji wa mazao ya mafuta kama alizeti na michikichi ili kupunguza uagizaji mafuta kutoka nje. Ujenzi wa makazi ya viongozi wakuu jijini Dodoma ili kuunga mkono mpango wa serikali kuhamishia makao makuu. Majibu aliyoyapata yalionyesha namna juhudi zake zilivyochangia serikali kuongeza bajeti kwenye sekta hizo. 3. Nafasi kwenye kamati. Mariamu hakubaki tu kama mbunge wa kawaida. Alijiunga na kamati ya nishati na madini 2015, 2018, mjumbe 2018, 2020, makamu mwenyekiti 2020, 2023, mjumbe tena. Kupitia kamati hii, alishiriki katika kufuatilia mikataba, miradi ya umeme vijijini na sera za madini ambazo zina nafasi kubwa kwenye uchumi wa taifa. 4. Uongozi wa jamii. Mbali na siasa, Mariamu ni kiongozi mwenye kugusa jamii moja kwa moja. Baadhi ya matukio yake, alitoa mitungi 250 ya gesi kwa akinamama wa Dodoma ili kuhamasisha matumizi ya nishati safi na kulinda mazingira. Ameshiriki kampeni za amani na mshikamano wa kitaifa, akihimiza vijana kujiepusha na migawanyiko. Amehudhuria matamasha na mikutano ya kijamii, akiwatia moyo wajasiriamali na wanawake walioko mashinani. 5. Mtazamo wa kimataifa. Safari yake haikubaki Tanzania pekee. Alialikwa Marekani kupitia Alliance for Science, akitembelea mashamba ya kisasa na kujifunza mbinu mpya za kilimo na mawasiliano. Ziara hiyo ilionyesha wazi jinsi alivyo kiongozi wa kizazi kipya anayeweza kuunganisha ujuzi wa kimataifa na uhalisia wa Tanzania. 6. Picha ya mwanamke kiongozi kwa macho ya Watanzania wengi, Mariamu Ditopile ni mfano wa mwanamke kijana aliyejitengenezea nafasi kwenye siasa. Sauti ya wanawake na vijana bungeni. Kiongozi anayejali maendeleo ya jamii na siyo siasa pekee. Hitimisho. Stori ya Mariamu Ditopile Mzuzuri ni simulizi ya msichana wa kawaida aliyejibadili kuwa kiongozi wa kitaifa. Kutoka kwenye madarasa ya shule ya msingi hadi viti vya bunge, kutoka kwenye hoja bungeni hadi mashamba ya kimataifa, amejidhihirisha kama mwanamke jasiri, mnyenyekevu na mwenye dira ya maendeleo. Safari yake bado inaendelea, na kwa wengi ni kielelezo cha kwamba ndoto zikijengwa kwa bidii na imani zinaweza kuwa kweli.